Lakini Kibwana Dachi, taarifa nyingine bana, jana lo trend zaidi bado ni kuhusiana na tuhuma za kuingizwa kwa kontena lenye silaha ambazo zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa jeshi la polisi nchini Tanzania limekanusha taarifa hizo likisema ni madai yasiyo na ukweli. Hayo imeelezwa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi ACP David Misime wakati akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatatu Septemba mosi 2025 pale jijini Dodoma, na amesema taarifa hizo zimekuwa zikisambazwa mara nyingi sana kwenye mitandao bila uthibitisho, jambo ambalo linaweza kuleta taharuki sana miongoni mwa wananchi. Amesema hivi, namnukuu, "Hakuna kontena lenye silaha lililokamatwa. Hizo ni taarifa za uongo na hazina ukweli wowote," amesema Kamanda Misime. Katika mazungumzo hayo, Kamanda Misime amekwenda mbali zaidi akiwaonya wananchi dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, akisema kuna baadhi wanaitumia vibaya kwa maslahi yao binafsi. Sasa jeshi la polisi litachukua hatua kali za kisheria kwa wote watakaobainika kusambaza taarifa za uongo zinazoweza kuhatarisha amani ya nchi, amesisitiza kamanda huyu Misime kutoka Dodoma. Taarifa hizo ambazo tunazipata na taarifa hizi zimesambaa sana, hata pia mwanadada huyu maarufu sana mtandaoni Mange Kimambi pia alikuwa akizizungumza hizi taarifa, na jeshi la polisi naona pia limetilia mkazo kwenye taarifa hizi kwamba si za kweli, hazina ukweli kabisa katika haya ambayo yanazungumzwa.
Yaani unajua watu wanakuwa wanashikwa na uongo huu. Mimi naita uongo kwa sababu mwenyewe sijahakikisha.
Yeah.
Silaha bandari ya Dar es Salaam, mimi nimewahi, usishangae nimefanya kazi sehemu nyingi sana mpaka nimefika umri huu. Mimi nimeshawahi kufanya kazi bandari na nilikuwa mkaguzi.
Okay.
Katika kitu kimoja ambacho nigundua hakifichwi ni silaha. Vifaru, magari ya jeshi, bunduki, risasi, mabomu yanashushwa, ila na gati maalum kwamba ili gati siku anashusha wanakuwepo wanajeshi wenyewe. Nimeona sana wakati ule kulikuwa na harakati za ukombozi kusini mwa Afrika, kwa hiyo silaha za wapigania uhuru nyingi zilikuwa zinashushwa. Hasa tunakuwa tunafanya kazi karibu na lile gati. Kwa hiyo unaona mimi kuna vifaru kama 60 vya Uganda vikishushwa hapa kwenda Uganda, nimeshuhudia vya aina ya T62 na T67 kitu kama hicho. Vinashushwa pale na mimi nilikuwa nafanya kazi. Hawakutuambia, wakasema tu msisogee hapa. Nye meli yenu ile kule, fanyeni kazi kule. Hapa eneo hili hatutaki usumbufu. Basi. Kwa hiyo ningekuwa mwandishi siku zile ningeandika tu kwa kutokujua, pengine silaha Uganda yaingiza vifaru. Au ANC apata makasha ya risasi. Lakini baada ya kujifunza uandishi nikaelewa kwamba kuna vitu husemi.
Yeah, kuna vitu hutakiwi kusema.
Moja hapo ni hiyo.
Yeah. Hii taarifa mimi binafsi niliona kwa
Sasa hii taarifa mimi nimeiona hata mimi ni Mange Kimambi kwa Marekani ndo anayesema hivyo. Bwana Kamishna Misime, tunapenda kumwarifu tu mimi kwamba watu wana imani hiyo kwa sababu gani? Ni historia. Kwa mfano wanaona historia ya mtoto wa rais wa Guinea, Ikweta Guinea. Yule rais Teodoro Obiang Nguema ana watoto wawili, amezaa mama tofauti wa kiume kama sio watatu. Kuna mmoja kwanza alishakuwa anaingiza nani vilainishi vya mafuta. Unajua bunduki kila mara inatakiwa isafishwe kutu Ile nani ile powder ile.
kwa ajili ya kutu, Si chuma ile. Yeah.
Ukipiga hivi kuna moshi fulani unatoka. Unatakiwa usafishe.
Okay.
Sasa alipata tenda ya kuliletea jeshi la nchi yake. Nigeria hivyo hivyo, mtoto wa rais. Hapa Gabon ilikuwa hivyo hivyo. Sehemu nyingi za Afrika baadhi ya nchi watoto wao wanajihusisha ama kusupply uniform au kusupply mafuta, kitu ambacho ni kinani. Sasa nafikiri inachodaiwa uongo wao, inawezekana wao wamespeculate tu.
Yeah.
Lakini vile vile kitu kimoja kibaya sana, mimi sijaona rais wa nchi hasa hapa Tanzania ameingia madarakani bila kusingiziwa kitu. Kwa mfano miaka 80 Kariakoo ndio ilikuwa nyumba za wenyeji wanauza, zinajengwa za kisasa. Yale magorofa tulikuwa tunaambiwa ya ndugu zake Mama Mwinyi,
Mm.
kwa sababu watu hawajazoea kuona magorofa. Labda alipita siku moja pale ndugu yake kajenga, taambiwa magorofa haya, shangaa magorofa yote haya, huyu mama ana uwezo gani? Lakini baadaye ikafahamika magorofa mengi pale ni ya BAKWATA, kwa maana ya kwamba nyumba nyingi zilikuwa za wakfu, mashehe wasio waaminifu wakawauzia watu. Tumejua kipindi cha Magufuli aliunda tume kwenda kuhakiki mali za BAKWATA, ikapatikana magorofa karibu 100 na kitu.
Mm.
Sasa ni rahisi sana mtu kukuaminisha kwa sababu unajua tu rais kule ana uwezo, anaweza akafanya hichi, basi na wewe unaamini.
Mm. Mm.
Mimi kwa jinsi nilivyofunzwa haya mafunzo ya uandishi huwa siaminigi haraka haraka. Nimeona kwenye mtandao,
Yeah.
lakini nikawa nafikiria huyu kijana mdogo alete silaha kwa ajili ya kuwaua atakaompinga mtu mama yake kwa misingi gani?
Mm.
Yeye haogopi hasira za wananchi? Unajua unapima.
Mm.
Nikagundua tu hii habari sio kweli, imetengenezwa.
Mm. Kuna kitu kipo kitakuwa hakipo sawa na
Na kuna wakati tuliwahi kuitwa mkutano na IGP Maita wakati wa kampeni za uchaguzi hivi hivi, akatuambia kwamba CUF wameingiza meli nzima ya visu.
mm.
Kwa hiyo na plani kwenye kampeni zio watakuwa wanavaa visu. Ukienda pale ambaye sio watakuchoma kisu. Ilikuwa story moja ambayo waandishi walicheka sana.
Mm.
Meli nzima ya visu. Sisi tunataka utuambie tumekamata, sio tuambie wameingiza.
Mm.
Umefanya nini? Umeikamata?
Mm.
Basi mambo kama hayo. Naye alikuwa anatembea kwenye maneno ya watu, wala haikuonyeshwa hayo meli iliyobeba hivyo visu wala visu.
Mm.
Alituonyesha tu alivyokuwa navyo mezani, lakini hatukuonyeshwa picha kule kwenye makontena bandarini kuna visu.
Na ndio maana hata nilivyoiona taarifa nilitamani sana nisikie kauli ya jeshi la polisi. Unajua ukimzungumzia Mange Kimambi ni mtu ambaye tena ana wafuasi wengi milioni 2 nadhani kwenye akaunti yake ya Instagram, na unakuta yeye taarifa mwenyewe si hana taarifa, hana uhakika nayo. Kwa hiyo naye amepewa taarifa na yamkini ni kutoka kwa watu wa baadhi ya Watanzania.
Aishi Tanzania,
Kwa Watanzania. Kwa hiyo unakuta taarifa kama hiyo ambayo haina uhakika, nilikuwa natamani sana kwamba hebu jeshi la polisi labda lingezungumza kwenye hili, lingesema neno kwenye hili, kwa sababu wanasema uongo wanasema ukinyamaziwa unaweza kuwa ukweli.
utakuwa ukweli.
Kwa hiyo kwa hii kauli ya jeshi la polisi jana tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa 9 2025, at least itaweza kuclear hiyo rumors ambayo imekuwa inaendelea.
Ridhiwani Kikwete ambayo ni waziri sasa hivi, nataja majina, naye alisingiziwa hivyo hivyo wakati akiwa madarakani kwamba amepata tenda, anapeleka mafuta ya bunduki Kongo, lakini kumbe alikuwa na rafiki yake mmoja ambaye pia mimi rafiki yangu anaitwa Davis Mosha, mfanyabiashara.
Mm. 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 Mm.
Yeye ndo alikuwa na malori ya mafuta na ndo alipata mkataba huo, hasa kwa sababu wanamuona naye ni mwanachama mzuri wa Yanga na aliwahi kuwa kiongozi wa Yanga, na Ridhiwani ni kiongozi mmoja wapo wa Yanga wakati ule.
Mm. Mm. Yeah.
Basi watu wakatoa tu hiyo.
Wakatoa tu hiyo.
Ehe.
Uzuri pia baada ya taarifa hiyo kutolewa, pia naona pia baadaye kwa Mange Kimambi naye bado hana hiyo nani huo ushahidi. Kwa hiyo at least kuna namna ambavyo kama jeshi pia linakuwa lime clear hiki kitu ambacho pengine rumors ambayo imekuwa ikienea katika taifa na kutoa pengine na ingeleta pengine mashaka na hofu kwa watu ambao wanaendelea kufuatilia kampeni.
Ni vizuri sana, ni vizuri. Ni vizuri sana. Ni vizuri sana.